Movie yetu ilianzia hapo hospitali ambapo Dr. Molly amekuja kuzungumza na huyu mgonjwa. Sasa wakiwa wanazungumza, mtoto wake huyu mzee aitwa John akawa anasema kuwa baba yake amekuwa akiishi huko Afrika, hivyo amemleta Ulaya ili amsaidie kuondokana na maradhi yake. Daktari akawa anamuuliza, kwani baba yako ana shida gani? Na John akawa anasema kuwa baba yake amekuwa akisumbuliwa na tumbo. Hata hivyo, baba yake amekuwa akiamini sana kwenye uchawi, hivyo anahisi majini yako tumboni kwake na haamini kwenye aina yoyote ya matibabu zaidi ya waganga wa kienyeji. Halo, mambo vipi? Karibu sana. Mimi DM Andrew na hii ni DM Andrew Movie Recap. Tafadhali usisahau kusubscribe, comment, like na kushare ili uendelee kuwa mwanafamilia. Asante. Sasa Dr. Molly akiwa bado yuko hapa chumbani anazungumza na hawa wagonjwa pamoja na mtoto wake. Baadaye alikuja Dr. David na akawa anasema kuwa majibu ya vipimo yametoka na yanaonyesha kuwa babake ana kansa ya utumbo. Kijana akashtuka kusikia kansa. Ikabidi amuulize Dr. Molly kama angeweza kumtibia baba yake hadi kupona, maana kansa wote tunaifahamu sio rahisi kupona. Na Dr. David akawa anamtia moyo akimwambia kuwa hospitali yao ina wataalamu wengi wa kutibia kansa, hivyo aondoe wasiwasi. Na John akamwambia kuwa wajitahidi sana kumshawishi baba yake, kwani baba yake haelewi kabisa kuhusu matibabu mengine zaidi ya waganga. Na baadaye Dr. Molly alikuja tena chumbani na akiwa anakaribia akaanza kusikia sauti za ajabu, na baada ya kufika chumbani ndipo akathibitisha maneno ya mwana John kuwa baba yake anaamini waganga kuliko madaktari, kwani tayari alishamleta mganga na uganguzi ukawa unaendelea. Dr. Molly ikabidi asitishe ile shughuli, lakini mzee naye akataka kuleta ukali akisema kuwa huyu ni mganga wangu na nimemleta mimi. Mganga naye akamwambia Dr. Molly kuwa aache kuingilia shughuli yao, la sivyo atamuitia mizimu ili imtoe. Lakini Dr. Molly akamwambia kuwa ni bora angetoka yeye tu kabla hajamuita walinzi ili waje kumtoa hapa, na akaanza kumhesabia moja, mbili. Baadaye yule mganga akatoka huku akimwambia Dr. Molly kuwa watakutana tu wakati mwingine. Sasa baadaye Dr. Molly akiwa amekaa hapa, Dr. David alikuja kama mganga na yeye, jambo ambalo lilimshtua sana Dr. Molly, na wakawa wanasema kuwa wakienda kwa staili hiyo na wao huenda yule mzee anaweza akawaelewa tu. Sasa wakiwa wanaendelea kuzungumza, mara ghafla akaja daktari mwingine na akawa anasema kuwa wamefanya vipimo vingine kwa mara nyingine, lakini vipimo vya wakati huo vinaonyesha kuwa ule uvimbe umepotea, jambo ambalo lilimshangaza kila mtu aliyekuwepo pale. Inawezekanaje uvimbe upotee ndani ya siku moja? Lakini Dr. Molly akasema kuwa huenda yule mganga amemponya kweli, na hitimisho ikawa ni kuwa wamtafuta kwanza mwanaye yule mtoto mzee ili waweze kumuuliza kama hili jambo limeshawahi kutokea before, maana kwao ilikuwa ni kama surprise tu. Baadaye Dr. Molly ikabidi aende kwenye chumba cha mgonjwa tena. Ajabu kufika kule akakuta mgonjwa hayupo. Kumuuliza yule mhudumu akawa anasema kuwa mtoto wake alikuja na amemchukua. Dr. Molly ikabidi atoke haraka na kufika nje akakutana na John. Ikabidi aanze kumfokea akidai kuwa hakupaswa kuondoka na mgonjwa bila ruhusa, lakini John akasema kuwa yeye hajaondoka na mgonjwa huyo. Basi daktari ikabidi amwambie kuwa baba yako amepotea, ingawa ule uvimbe wake ulikuwa umetoweka ghafla baada ya kutembelewa tu na yule mganga. John akauliza, mganga anafananaje huyo mganga? Baada ya kuelezwa akawapeleka hadi kwa huyo mganga, na walipofika wakamkuta mzee yuko hoi. Dr. Molly alijitahidi sana kumweleza yule mganga kuwa wao hawachukizwi na huduma zake, lakini changamoto ni kuwa ugonjwa wa huyu mzee unaweza tibika tu kwa kufanyiwa upasuaji, na wakamsihi sana ajaribu kuongea na mzee ili aweze kuelewa madaktari. Kwa jinsi ambavyo Dr. Molly aliongea, hata ungekuwa wewe ungemuelewa tu. Kwa hiyo mganga akaongea na mzee na mzee akaamka, wakamcheki na baadaye wakarudi naye tena hospitali. Baada ya madaktari kuendelea na uchunguzi, waligundua mzee hana uvimbe wowote tumboni, ingawa bado mgonjwa alikuwa akiendelea kusumbuka na maumivu. Baadaye wakamfuata mwanaye na wakaanza kumweleza kuwa kwa sasa baba yako amepumzika baada ya kupewa dawa za maumivu, ingawa hajapona tatizo lake. Na hapo ndipo John akaanza kufunguka akisema kuwa tatizo babake amekuwa ni mtu anayeamini sana waganga na mitishamba. Zamani alijua kuwa iko siku babake angeachana na hii imani, jambo ambalo kwa sasa hana matumaini tena, kwani hivi karibuni babake ameanza kutumia udongo kujitibia tatizo lake la koo. Daktari akamuuliza, unasema udongo? John akasema ndiyo, kuna watu walikuwa wakimtumia udongo kutoka Afrika, akawa anatumia. Daktari akasema ni kwa muda gani ameanza kula udongo? John akasema ni kama miezi 2 sasa. Daktari akamuuliza tena, kwa hiyo unataka kuniambia hilo tatizo lilianza tu baada ya yeye kuanza kutumia udongo, si ndio? John akasema ndio. Dr. David akawa anasema kuwa sina hakika na kile ambacho ninafikiria, ila ngoja nijiridhishe kwanza. Akarudi zake ofisini kujiridhisha, na baada ya kujiridhisha akapiga simu operation room akiwaambia kuwa wajiandae kwa ajili ya kumfanyia operation yule mzee, kwani ilikuwa ni dharura.
Dr. Molly akamuuliza, kwani ni kitu gani umegundua kwa yule mzee ambacho unanificha? Dr. David akasema kuwa mgonjwa inawezekana atakuwa ana minyoo tumboni ambayo alipata kwa kula ule udongo, hivyo wanatakiwa kumfanyia operation haraka ili kuitoa ile minyoo. Dr. Molly akamuuliza, sasa ilikuwaje mwanzoni kulikuwa na dalili za kansa? Dr. David akajibu kuwa ni kweli kulikuwa na dalili za kansa, lakini sio kuwa mgonjwa ndio alikuwa na dalili hizo, bali wale minyoo ndio walileta hizo dalili, na ndio maana CT scan haikuonyesha kama kulikuwa na uvimbe tumboni. Baadaye operation ilifanyika na mzee akapata kupona. Baadaye Dr. Molly alimfuata mzee na kumweleza ukweli mchungu. Dr. Molly akamwambia kuwa kila mtu anaheshimu matibabu ya asili, lakini sio kila tatizo ni uchawi. Wakati mwingine ni bora kumwona daktari pindi tu unapojihisi kutokuwa sawa kiafya. Mwanao alikuwa anakaribia kabisa kumpoteza babake na kuwa yatima kwa sababu ya imani ambazo ulikuwa umejijengea kichwani. Hivyo ni vyema kubadilika sasa na kuishi kwenye ukweli. Na baadaye akaondoka. Na mwishoni Dr. Molly, Dr. David pamoja na mwingine wakawa wanajipongeza kwa kazi nzuri walioifanya, huku Dr. Molly akimshukuru yule mzee kwa kutokuwa na kansa, kwani yeye huwa anakuwa na wakati mgumu sana pale anaposhuhudia mtu mdogo mdogo akianza kuhesabu siku zake za kuishi kwa sababu ya kansa. Tuandikie maoni yako, umeonaje recap yetu? Jina langu ni DM Andrew na hii ni DM Andrew Movie Recap. Usisahau kusubscribe, like, comment pamoja na kushare. Bye.